Good morning ndani ya Survivor Series 34 minutes zinakwenda baada ya saa 2. Emily, good morning.
Good morning too.
Happy New Year.
Happy New Year too.
Good to see you.
Thank you.
Karibu sana.
Songelea microphone tu, usikuwe na wasiwasi.
Unajua siku ya Alhamisi hatunaga story nyingi, Emily. Tunataka kusikia story yako. What is your story, Emily?
Okay. Leo niko hapa kwa ajili mkaweze kusikia story ya safari yangu ya kutoka Saudi Arabia na hatimaye nikamalizia kwa street. Kwa hivyo mimi ni mama na watoto watano. Niliwachana na baba yao mwaka 2011 na kwa sababu ya school fees na mkate wa kila siku, kulipa nyumba, nimekuwa nikipangaisha kwa maisha haya mbalimbali. Nimejaribu kufanya biashara ya kutengeneza pombe, kuchemsha ile chang'aa ya risafu hiyo.
Hiyo ulikuwa unaifanyia wapi, Emily?
Katuo baada ya kudivorce nilikuja nyumbani kwetu mahali nasaliwa kule Western.
Hiyo ulikuwa ushaenda Saudi Arabia ama bado?
Sijaenda Western, sijaenda Saudi Arabia.
Ulikuwa hujaenda Saudi Arabia. Ah, okay.
Yes, 2011 nilikuwa sijaenda Saudi Arabia.
Ah, okay. Aha.
Kwa hivyo nimejaribu kuchemsha hiyo chang'aa. Challenges bado siko, ninashikwa kwa sababu sina license. Ninafika mahali nalala ndani, naona na stress mama yangu, watoto wanapata stress wakati nimelala seli. Ikafika mahali nikawacha, tukawa sasa tunafanya vibarua weekend, naenda kwa mashamba za watu na watoto. Hivyo hivyo najaribu kila biashara kukuza kuza, nafanyia hata watu kazi za nyumba.
Okay.
Nikafika mahali siku moja tena mtu akaniambia, he, bangi iko na pesa.
Ala?
So jamani, kateremuka Uganda, nikachota bangi, nilishikiwa Busia.
Ya kiasi gani hiyo, Emily?
Haikukuwa mingi vile, ilikuwa kwa baki kubwa kama mzigo wa manguo.
Ilikuwa pesa ngapi? So wajua wakishika bangi huwa wanasemaga it's worth so and so amount.
So wale maskari walinishika, ilikuwa ni neema tu ya Mungu. Wakaniona vile nilivyo, nikaeleza shida zangu. Ukweli ni kwamba walinisaidia, walinisaidia kabisa. Hata ilikuwa kama muujiza, wakanisaidia, walinisamea.
Kivipi?
Nililala huko, lakini baadaye wakanisamea, wakanisaidia vile nabeba hiyo mzigo.
Wakakuacha uende?
Nikaambiwa wacha tuende, enda nini, tukuache tukununulie spray, utakuwa na spray kwa hii bag, kwa hii bag yako na isiende kwa boot, ile tu make sure umeilea, una spray ukitembea, hiyo harufu ya bangi stoke.
Oh. Walikuacha uka.
Nikasafirisha bangi from way Busia to Nandi County, mahali inaitwa Mosoriot.
Ah, okay.
So wakati niliuza hiyo bangi ikaisha, roho yangu ikakataa, sikurudi tena.
Ulipata pesa ngapi?
Hata hii kujiuza vizuri juu first unajua sina experience.
Ehe, alafu unajua unaandamwa pia.
Ninapea watu kuniuzia, napea watu kuniuzia, wengine hawakunirudishia pesa, wengine walikula pesa na hakuna vile utastaki hao watu.
Yeah. Ah, okay.
So zile challenges nilimeet, nikaamua tena pia kuwacha. Kwa hivyo kwa sababu ya watoto singewacha kutafuta, singe kifo hapo, nimeendelea hivyo. Si kuuza hizi mamtushi na kuja Nairobi Gikomba, nachukua tu mwanguo tu viatu. Kwa hivyo kufika 2020 tulipata challenge ya corona. Kila kitu ikasimama, mnaelewa kile iliendelea 2020.
Yeah, very true, very true. Yeah.
Ikabidi nikae kwa nyumba nipangaishe tu kwa hali ambayo ni kidogo kidogo. Nikawa napika chakula niki supply juu walikuwa wamefunga ma hotel.
Yeah.
Napika chakula ile take away. Nikiwa na watoto tunasaidiana. So wakati ilifika 2021 watoto wanaregea shuleni, niliweza kuzaa watoto wengi. So unaona ni wengi hao watoto watano.
Watano si wengi.
Kwa sababu niseme ni watoto watano na
Tunasema go to the world and feel the world.
Kamekuwa ni kakazi kidogo because mimi sikuingia kwa marriage kwa njia ya kawaida.
Emily. Oh, uliingia kwa marriage ukiwa kwa njia gani?
Yes, I got pregnant when I was at age of 15 years in standard 7.
Ah, okay.
Kijana alikuwa form 2, 18 years. So tulianza maisha kama hatujui maisha ni nini.
Ah, okay.
Wazazi walinisukuma huko kwa hasira, sijui maisha ni nini, na kuwa bibi wa mtu at 15 years.
Yeah.
So hao watoto nikaanza kuzaa, sijui family ni nini. Hao watoto wanashindania miaka mbili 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 mbili. At age of 28 nilikuwa nimemaliza kuzaa watoto wote.
Ah.
Yes. So
At 22 years ulikuwa na watoto watano already?
28.
28 years ulikuwa na watoto watano.
Around 27 hapo.
Aya.
Okay. Aha. Nilizaa mtoto wa tano nikiwa 25.
Ah, okay.
Unaona? 25 niko na watoto watano. Sikuwa hiyo jua family ni nini. Ndio nikajua family kwa huyo watano. Kwa hivyo hiyo 2021, mtoto wa kwanza alifanya form 4 2018, wa pili anafanya class 8 2017, wa tatu anafanya class 8 2018.
18, okay.
2018 ilikuwa na candidate wawili, form 4 na class 8. Kwa hivyo wakati korona imeisha, hizo challenge, uwezo wa kurudisha hao watoto shule ikawa ni ngumu, na ninaishi kwa rental, wanataka wakule. Kwa hivyo nikang'ang'ana, wengine wakaenda shule. Huyo wa form 4 hakuweza enda college mpaka leo hii. Ni msichana mmoja huyo wa kwanza, the rest ni vijana wanne. So mtoto wa pili alikuwa form 2. Alikuwa anaenda form 3. School fees ikashindikana. Na watoto wangu wanapenda masomo. Ukweli wanapenda masomo. Nitawaambia credit mahali wamefikia saizi. Kwa hivyo kijana akaona wenzako ameenda shule, ame nini, amebaki. Mtoto akataka kujinyonga. So mtoto vile alitaka kujinyonga hivyo, tukakamkatisha, tukamwongelesha. Nikapata single parent kama mimi, tukasemezana. Kawaida wa mama tunakuanga kujifunua. Huyo mama akaniambia, "Emily, twende Saudi Arabia." Mimi sikuwa najua Saudi Arabia. Hata sikuwa na hiyo mawazo. Kwa sababu ya kuona niokoe maisha ya mtoto, nimemuongelesha, amenisikiza. Tukakuja Nairobi, tukaanza hiyo process Saudi Arabia.
ya kwenda Saudi Arabia. Na tutakuwa tunaizungumzia hiyo story ya kwenda Saudi Arabia, maanake huko ndo ulienda ukaambiwa kwamba lazima ukuwe msagaji.
Yes. Yes, so nilienda.
Tunakuja kuzungumzia hiyo story, Emily, eh?
Kabisa.
Dakika 41 zinakatika baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Survivor Series. Unasikia ndugu yangu, madhila ambao watu wanapitia.
Amepiga spray bag ile mzigo uende Mosoi Road.
Hustle ni hustle ni hustle tu.
Sawa.
Yeah, lakini hawakukushika, si ndio?
Walinihurumia, niliwaeleza shida zangu zote, wakasema
Wakakuacha tu.
Kauze.
Yes, niliuza, angalau sikuuza kwa njia mzuri, nilikuwa sina experience.
Lakini kidogo tuna ukauza mara moja.
Nikakawa wenye wa kufuta hiyo sigara ndio wanajua macustomer.
Hao ni polisi hao walikuwa wamekushika?
Busia.
Na walipojua shida wakasema hii bangi kaiuze tu.
Wakanisaidia.
Polisi pia ni binadamu, leo nakubali.
Nikapewa gari yenye nilitumia njia nipanye.
Na wakakupea mpaka mbinu kwamba spray kidogo.
Unajua Busia tumeizoea, huwa tunazungumza na ndugu yangu ya kwamba tumeizoea na watu wa magendo pale Busia boda.
Yes.
So hawa kwa watu wa magendo ni maafisa wa polisi kabisa, na wakasema enda uuze.
ipige Spray.
Ipige spray.
Pige perfume.
Enda uuze. Alright, ndani ya studio tumekuambia kwamba tuko naye Emily Nyarotso ambaye tunasema kwamba alifutwa kazi ndani ya Saudi Arabia kwa sababu alikataa usagaji. Emily, twende Saudia sasa.
Yes.
Mkapatana na huyu mama.
Okay. 2021 nilisafiri mwezi wa 8. Ni mara ya pili kwenda Saudi Arabia.
Ah, okay.
Mara ya kwanza nilisafiri vizuri, nikafanya kazi yangu vizuri, nikalipwa, nikarudi vizuri. Kwa hivyo kwa sababu vile nimesema niko na watoto, na ni watoto wa kusoma na ni wengi kiasi. Nimekaa last 2023 nimekuwa tena na candidate wawili. Mmoja alifanya form 4, akapata B minus.
Okay. Ah, nice.
Mmoja akafanya class 8, akakuwa best student na marks 394.
That's amazing.
Kule Bungoma.
That's amazing.
Akaitwa National School Moi High Mbiriru, Embu County.
Ah, okay.
Na nikapromisiwa na watu wawili, tutakusaidia kupata scholarship hiyo, kuwa sure bet utasaidika. Kwa hivyo ilifika Januari, jamaa wakaniruka wakati watoto wanaenda shule. Mtoto wangu akaangalia watu wameenda shule, hajaenda shule. Huyo ni last born sasa mwenye naongelea, huyo wa class 8 wa marks 394. Mtoto alitime penye nilikuwa nimeweka pesa ya kulipa nyumba. Mtoto akaenda kwa cyber, Akatoa makarata zake, akaongea na head teacher. Before, wakati nilikuwa Saudi Arabia mara ya kwanza, huyo mtoto head teacher alimchukua akaishi na yeye kulingana na maisha walikuwa wanaishi, juu niliwawacha kwa rental. So amekaa na head teacher kule Bungoma. Head teacher ni brother to ex governor Bungoma Wangamati. So akaishi huko Bungoma na huyo head teacher. Kwa hivyo alikuwa anamuelewa. Kwa hivyo akampigia simu, ako na number of head, akamtumia slip kwa cyber. Mtoto akatoa makata zake. Shu mpaka kwa shule aliitwa, mimi mzazi sijui. Sina simu. Tunaanza kuhangaika kutafuta mtoto the whole day.
Ujui ameenda wapi?
Sijui ameenda wapi. Nikakumbuka yule alitaka kujinyonga mara ya kwanza ndio niende. Nikasema mtoto anaweza kuwa ameamua kwenda kujimaliza. Tulilala tukilia tukitafuta mtoto. Kumbe mtoto ameenda kwa shule, alifika kitu 5. Akajieleza kwa principal. Principal akasema leta namba ya mama, mimi ni mteja.
Principal
Principal kitu aliamua, akaenda kwa shule alifanyia mtihani, akatafuta head teacher kwa system. Head teacher akapatikana. Akamwambia niko na mwa student ambaye ni index 1.
Yes. Alikuwa index 1.
Yes.
Ah, okay.
He was index 1, alichukua hiyo nafasi ya kwanza.
That's amazing. That's amazing.
Na amefika hapa na makaratasi peke yake bila chochote. Unaweza jua habari ya huyu mtoto unielezee? Head teacher akasema huyu mtoto nimeishi na yeye miaka fulani. He's a honest boy, hard working. Lakini maisha mama yake ni si mzuri, niko chini. Vile principal sikia hiyo historia, akakuzwa. He was touched. Akaambia head teacher, naona fomu yako lakini haijafanyiwa chochote. Nina skani ni kutumia online. Wewe uchaze usaini unirudishie online. Principal akachukua mwalimu mmoja pale akamwambia enda fanyia mtoto shopping. Mtoto akakuja akafanyiwa admission. Akasaidika. Mimi ni kama mzazi nilipata ripoti siku ya pili jioni.
Okay, ndo ukaambiwa mtoto ameenda this certain school.
Ikapiti mahali tu principal akamwambia tutafutie tu namba yenye unajua yeyote anaweza kuwa hata kwa familia. Hii mama apata amani. So nikastukia tunatafuta, naambiwa tumepata ripoti. Mtoto ako kwa shule, hata mwalimu amempea simu. Nikasikiza sauti yake, wakasema msikie sauti yake, muhakikisha ako hapa.
Ako na kiu ya elimu.
Yes. Na mtu mzazi naye ndio huyu ni maskini wa kulala kwa street. So mtoto akajieleza akasema kweli nimefika.
Wakamkubalia?
Yes, alipewa scholarship na huyo principal.
It's amazing.
Shopping alienda na uniform ya primary tu na makaratasi.
So hii Saudia, hii Saudia, hii Saudia, hii Saudia, Emily.
Sasa hiyo machungu mtoto na ile kitendo mtoto alifanya ikasema tena mwingine asipitie kwa hayo. Hiyo mwezi nikaanza tena process kwenda Saudi Arabia ya pili.
Ya kwenda Saudia.
Sasa safari ya pili. Vile nilienda safari ya pili, safari haikukuwa mzuri.
Kwa nini?
Nilifika bosi wa kwanza he was overworking. Kutokea saa 11 asubuhi mpaka saa 7 Usiku.
usiku. No.
Non-stop.
Wa. Unafanya nini hiyo masaa yote?
Mwarabu anaweza kufanyisha kazi zingine za ujinga ile au wanakuambia I buy you, I buy you.
Ulikuwa Tuambie,
So I buy you, alikununua, I buy you.
Yeah, I pay you. Oh.
Unajua Kizungu ya Waarabu.
I buy you, I buy you.
Yeah. So unafanyishwa kazi.
Ulikuwa unafanya nini exactly?
Nyumba ni kubwa from ground to second floor, lakini floor moja iko na kama rooms sita saba na ni kubwa, hakuna carpet.
Walikuwa wanaishi wangapi?
Ni mama na watoto watano. Na ni watoto wale wa kusumbua, wanamwakanisha vitu, si kupasua kilasi, si kufanya nini. Yani hakuna amani na hakuna kupumzika. Unapata mtu anafaa nguo kwa siku nguo tano, akitoa anatupa pale, unafaa uoshe na upike pasi.
Na lazima uzifue.
Na mashini yake ilikuwa mbaya, anatumia mikono.
Huu usagaji ulitoka wapi, Emily?
Okay, huyo vile ilikuwa hivyo, alionywa hakusikiza. Ikashindikana, ofisi ikanichukua. Vile alinirudisha kwa ofisi, hata alikuwa hajanilipa hiyo miezi, akalipa ofisi pesa. Wakati huu ilikuwa mwezi wa 8, wakati watoto kuelekea shuleni, huyu wa university natakana aende. Okay, haikuwezekana. Mimi nikaruwekwa kwa hosteli ya ofisi, huyo jamaa akaenda.
Nikakuwa depressed, nimelipwa, ofisi iko na pesa, nimepelekwa hosteli, nimenyang'anywa kila kitu. Hosteli ya huko, masharti ya huko ni kama seli. Vile tu huyo bosi alienda, nikanyang'anywa kuanzia kwa simu, sijaelezea familia anything. Huko kwa seli, huko kwa hosteli mnashinda njaa. Jioni mnakula mchele ya kuchemshwa. Nakumbuka hata nilikaa karibu 9 days hata sijaenda loo. Juu kukula ni shida.
Okay.
Mkigonjeka no treatment. Shida masara kazi mingi sana ufanyika pale. Lakini finally nikakuja nikakuwa depressed.
Ukapata mahali ingine.
Ya,
Ulipopata mahali ingine,
Nilipopata mahali ingine.
Nani alikutongoza by the way, Emily? Mama ama ni mzee?
Vile nilipata mahali pengine ilikuwa ni madamu mama ambaye alikuwa kama mlemavu, anatumia kitu kama wheelchair, so ninamsupport,
Madam. Tunataka kujua alikwambia nini, Emily. Tunataka kujua, tunarudi kuzungumzia hiyo. Dakika 9 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. What a story, Survivor Series. Lakini tunasema pia jamani, lazima utengeze chudenga mkwanje.
Sure.
Tunataka kujua umama alimwambia nini Emily.
For real.
In a few.
Mimi nigusa lakini na the last born.
Yeah, na ile story ya
Yani mpaka yeye mwenyewe kuchukua
certificates Na amue kwamba wacha
na amue, ameona tayari hali ikoje, mama akoje, Kajua kujikomboa ni mimi mwenyewe pia kufanya 1 2 Na kuscore hizo marks 394.
Lakini akasema wacha tujaribu. Wacha tujaribu. It's not an easy job.
Na niko sure shule ambayo kulingana na venye anaeleza, niko sure it's just as, ni zile primary school zetu za kawaida za kiserikali. Kwa hivyo sasa hivi yako form
Anaingia form 2.
Anaingia form 2.
Songea karibu na mic tu hapo, Emily.
Anaingia form 2.
Anaingia form 2.
Anaingia form 2.
Yes.
Wish him all the best yani, na niko sure.
Hao ndio wamefunga KCPE ya mwisho.
Oh, ndio wamefunga KCPE ya mwisho.
By the way, ndio watu wa 844 ya mwisho.
Ah, okay. That's amazing.
I'm sure he will make you proud. I am very sure.
He's in national school.
Ni dem.
Ni.
Ni kijana.
Ni Ni kijana.
Oh, ni kijana. Oh, ni kijana eh?
Ni kijana, yes.
Ah, okay.
Alipa ako kwa national school.
Ako kwa national school eh?
Yes.
Gani hiyo?
Moi High Mbiriru, Embu County.
Okay.
Ah, okay.
Nice.
Dakika 7 zimesalia. Tunakuja kuzungumzia kuhusiana na hapa huu boss ambaye alimtongoza Emily
Moja kwa moja.
ndani ya Saudia. Akakutongoza.
Yes, tulianzia kwa kumassage. So baada ya kumassage alikuwa ametoa nguo zote na amelala. So nikaona anapanua miguu, akaniambia utafanya hivi, utafanya.
Alikwambia nini?
Anani-introduce.
Alikwambia utafanya nini?
Nitamweka vidole nimfanyie hivi, nimfanyie hivi. So vile aliniintroduce kwa hiyo kitendo nikashtuka. Mimi ni mama ambaye nimeokoka na siwezi kukubaliana na mambo ambaye ni kinyume na Biblia. Kwa hivyo nikamkataza. Vile nilimkataza alikasirika. Kwa sababu alikuwa amenipenda akijua nitakuwa nafanya kitu kama hiyo. Tulikuwa tunakula, anataka nikule na yeye karibu. Yani anani approach ile style ya kukua tu kama wapenzi.
Romantically.
Yes. So
Na ni mama kama umri gani labda?
Ni mama mkubwa.
Ambao unaweza sema miaka kama mingapi hivi ukipima tu ile kumwangalia?
Tunaweza kuwa same, tunaweza kuwa same. 40s hapo.
40s hapo. Okay.
Yeah. So vile aliniintroduce kwa hiyo kitendo, mimi nikakataa.
Ulikataa?
Aya.
Okay.
Nilikataa tu na ile tu nikiwa nimekasirika. Akaniambia utaona nitakuripoti kwa familia. So nikachukulia kitu nyepesi, kitu kama hii atasemaje sasa? Nikaona hii kitu aibu ataelezaje? Kumbe madam ana credit case statement. Kwa sababu alikuwa kama mlemavu, ni mimi nilikuwa namsukuma kwa wheelchair. Akasema nimempeleka wapi? Nje. Kwa hiyo jua na jua ya Saudi Arabia si kawaida.
Yeah, very true, very true, very true.
Na nikamwacha huko. Mimi nataka kumuua. Familia ikajaa hivi. Na kulingana na Waarabu ama Waislamu, kuna makosa ukifanya unauawa. Na si hatia kwao. Tulifanya hiyo kesi nikafaulu.
Ukarudi nchini?
No, nilibaki tu kwa hiyo nyumba lakini nikajitetea tu. Na sikumfunua ni nini ilifanyika. Nilisema haiko happen hivyo. The next day tena akasema nifanye tena, nikaruka.
Ukamfanyia massage tena?
Nikamfanyia massage kufika hiyo kitendo.
Na akakwambia umweke nini?
Yes.
Tena nikaruka juu nilijua baada ya hiyo ataniambia maybe anataka anyonywe nini nini, nikaruka juu kuna mwenye amepitia alitupea hiyo story venye kunaendanga.
Oh, ni mambo yake.
Kuna Mkenya mwenye amekufa last year amepitia hiyo story. So tulikuwa tumejua. Nikiwa kwa hiyo hali, kuna Mkenya alikuwa mochari huko Saudi Arabia from Kisii.
Kwa sababu alikataa kufanya pia yeye.
Anaitwa Millicent. Yes. Hata akatorokea ofisi na ofisi haikumsaidia. Ofisi ikamrudisha huko kilasima, ndio akaenda akauawa baada ya kufunua hiyo kitu.
Nani alimuua?
Baada ya kukuja kusema uji ya huyo kitu alikuwa anafanyiwa huko, ofisi ilimrudisha kilazima. Kumrudisha kilazima, sasa huyo akamuua juu amemfunua. Sasa ya pili vile nilikataa, madam akaita tena familia, akasema Emily amenifungia kwa rumu kulingana na joto ya huko, sikuweka AC on, nikafunga madirisha, na pia alikuwa na shida ya kupumua kidogo. Hey, kikalipuka hiyo, kesi ikaenda mpaka kwa ofisi. Najaribu kujitetea.
Ndio ukarudishwa nchini sasa?
No.
Haukurudishwa?
Sikurudisha, nilijitetea.
Ulirudi aje? Ulirudi aje?
Sasa mimi nikasema hapa ni kifo imefikia na sioni wakiniwachilia. Sasa mimi ni kutafuta njia ya kutoka kwa hii compound na nijitetee.
Ukahepa.
Na nikapata passport. So vile niliruka tu nje ya compound, nduru, Waarabu wengine wakakuja. "What happened?" Nikawaelezea. Wakasema tukusaidia kufika kwa ofisi. Nikasema no, nataka polisi. Within 5 minutes polisi amefika na gari, ikanichukua. Nikaenda polisi nikajieleza, wakaniambia first thing hospitali. Kwa yale nimejieleza since vile nilifika tangu hospitali. Nikarudi nikalala station. The following day asubuhi tena nikarudishwa. Okay, nikarudishwa, nikaweka fingerprint kwa nini system ili reflect office ilinipeleka na my boss. Nikafanya hivyo, wakapikia ofisi, wakaeleza, wakasema it is true, hajatanganya kila amesema.
We are proud, Emily, ya kwamba ulirudi salama.
Yes.
Uko wapi saizi? What are you doing right now?
Niko kwa street.
Naambiwa kwamba unaishi pale Parliament, eh?
Parliament Street.
Parliament Street.
Yes.
Tukusaidi, kama kuna mtu pale nje anaweza kusaidia aje, Emily?
Okay, mimi usaidizi ambayo nitaweza omba. Saizi watoto wa jini ko wapi? Mimi sijui wako wapi. Walishindwa mtu wa kuwasaidia kwa hiyo rental house.
Yeah, kwa sababu ulipoenda uliwaacha Na uliporudi haukuwapata tena.
Kwa rental house. Sikuwapata. Walikosa chakula, wakakosa matumizi, wakauza kila So mimi ninaomba Mkenya anayenisikia popote alipo, mimi nisaidike mahali pale, nitoke pale nipate makao na nikaweze kutafuta hao watoto wakuwe kwa mikono yangu, wasaidike, waendeleshe masomo yao.
Tunaweza kusaidia aje, Emily?
Na ninaomba Namba yangu ya simu ni 07 94 88
Namba yako ya simu. Namba yako ya simu, Emily. 0794 88. Kidogo tu, acha tuichukue na tutajaribu jamani, tusimame na Emily kwa njia yoyote ile ambayo tunaweza kusimama na Emily. 07 94 88 20
94 88 20 71.
71. Sam Amani amesema atanunua supper ya leo, si ndio Sam?
Asante.
Sam Amani, utanunua supper ya leo ya
Asante. Na hao watoto labda tu kuwasema pia na majina, labda kuna mtu anaweza kuwa ako nao mahali na anaweza pia kukureach angalau, unajua mkipatana kama familia itakuwa nzuri hata zaidi, labda majina yao wale watoto ambao hujui walipo sasa hivi.
Yes. Mtoto mmoja alipata A minus, anaitwa Conference.
Conference.
Oduori.
Conference Oduori.
Yes.
Huyo ni kijana au miaka kama mingapi sasa hivi?
Kijana. 20.
Miaka 20. Conference Oduori.
Second year.
Unamjua mahali alipo ama hujui alipo?
Sasa
Ukisema ako second year, kama unajua alipo.
So last year ilikuwa saizi akuwa second year, lakini sikufanikiwa kumuingiza kwa sababu ya school fees. Amekuwa anasomea clinical medicine.
Ah, nice.
Mtoto mmoja anaitwa Vincent Oduori.
Vincent Oduor.
Alipata B minus. Ilikuwa aingie university last year mwezi wa 8.
Pia huyo hujui ako wapi?
Pwani University kwa kosi ya walimu, sijui ako wapi.
Vincent Oduor.
Yes. Kuna msichana anaitwa Faith Akinyi, alipata C.
Huyo alipata ngapi? Alipata C. Okay.
Yes, hajaingia college.
Huyo pia
Unajua ako wapi?
Sijui.
Kuna kijana anaitwa David Odwori, alipata marks 371 kwa KCPE. Saizi anastahili aingie form 4. Sijui ako wapi. Na kuna last anaitwa Samuel Amani, jamaa ambaye alijipeleka mwenyewe kwa shule.
Kama ndugu yetu hapa Sam Amani, Samuel Amani.
Yes, alijipeleka huyo mwenye alijipeleka mwenyewe shule.
Ungetamani labda kama wako muweze kutafutana?
Yes.
Kwa hivyo yani kama labda uko na ule ujumbe, unajua majina kama hayo umesikia, unaweza kuwasiliana ama namba yako ya simu ndio hiyo, wanaweza kuwasiliana na wewe pia angalau muweze kurudi pamoja kama familia.
94.
Yes.
Namba yake ya Emily ni 0794 882071, 0794 882071. Tutazidi kuwakumbusha Emily, all the best, eh? Na pole kwa wale ambao umepitia.
Asante.